CCM oye! Mama Samia oye! CPA Amos Makalla oye! Mheshimiwa Katibu Mwenezi Taifa Comrade Amos Makalla, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa wa CCM, Mheshimiwa viongozi wa wilaya, wabunge, itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa Suleiman Zuberi Chanzi. Nilikuwa mwanachama wa muda mrefu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na nimeshiriki harakati mbalimbali za kukijenga chama cha Chadema. Harakati hizo kama Chadema Msingi na Movement for Change. Ndani ya harakati hizo nilikuwa nafanya mafunzo kwa vijana namna gani ya kupata kura, namna gani ya kuongoza matawi na namna gani ya kushinda uchaguzi. Lakini pia mwaka 2015 nilikuwa mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na mwaka 2020. Mheshimiwa mgeni rasmi, nipo hapa mbele ya hadhara nadiriki kusema kwamba mimi Suleiman Zuberi Chanzi ndiyo mgombea wa kwanza kutoka chama cha upinzani kupata kura nyingi kuliko mgombea yoyote tangu uchaguzi wa kidemokrasia wa vyama vingi ilipoanza mwaka 1995. Niligombea jimbo la Morogoro Kusini. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tarehe 5 mwezi wa 5 2025, nikiwa na akili zangu timamu, kwa hiari yangu, bila kutishwa, bila kurubuniwa, narejea kwa baba na mama, Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nizungumzie pointi moja tu ya no reforms no election. Nimehamia kwenye Chama cha Mapinduzi kwa sababu napinga sera na ajenda ya no reforms no election. Kwa nini naipinga? Na sababu za msingi. Ya kwanza, wana CCM na wasiokuwa wana CCM mfahamu kwamba no reforms no election ni uasi. Ni uasi kwa sababu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeelekeza kila baada ya miaka 5 uchaguzi ufanyike. Hivyo uchaguzi ni takwa la kisheria. Kuzuia uchaguzi tafsiri yake ni uasi. Asante sana kwa kuwa muda uruhusu, naishia hapa. Nashukuru kwa kunipokea.
Karibu, karibu.
Kumbe napendeza, nimependeza, sijapendeza?
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nimekuja katika mkoa huu, la kwanza kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Morogoro na nyinyi wilaya ya Morogoro na wilaya ya Kichama Morogoro vijijini, kuwashukuru kwa ushindi mkubwa kwa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunawashukuru kwa dhati kabisa kwa sababu mmetupa heshima kubwa na ushindi mkubwa. Nimepokea leo taarifa ya mkoa wa Morogoro, nimemsikiliza mwenyekiti wenu wa wilaya, ni dhahiri mkoa wa Morogoro, nahitimisha kwa kusema ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Ushindi ni mkubwa katika vijiji, katika mitaa, katika vitongoji. Yote hii ni kutokana na imani kubwa ya wananchi walionayo kwa Chama cha Mapinduzi. Na sisi kuchaguliwa kwetu ni sauti za wananchi. CCM haijiweki madarakani. CCM inawekwa madarakani kupitia sanduku la kura. Watu wanapochagua wanaangalia mambo mbalimbali. Sisi tunaamini kwamba wananchi wamekichagua Chama cha Mapinduzi kutokana na utekelezaji mzuri wa ilani ya uchaguzi. Ukimsikiliza mbunge wenu Taletale, ukimsikiliza Ino, ukimsikiliza mkuu wa mkoa, inaonyesha miradi mbalimbali ya maendeleo imetekelezwa katika mkoa wa Morogoro, imetekelezwa katika Morogoro vijijini yenye majimbo mawili. Mimi ni shahidi, niliwahi kuwa mbunge wa Mvomero, niliwahi kuwa mwenyekiti wa bunge wa mkoa wa Morogoro. Morogoro vijijini ya leo ni tofauti na Morogoro ile ya zamani. CCM oye! Inaelezwa yaliyofanyika Ngerengere, yaliyofanyika Sibigwata, sijui wapi, ni maendeleo. Na hii nataka niseme bila kupepesa macho, na wana Morogoro mjue, Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia katika rekodi ya marais ambaye amepeleka fedha nyingi za maendeleo kuliko awamu yoyote. Madiwani wanapoeleza miradi ya maendeleo, wabunge wanapoeleza miradi ya maendeleo, nguvu wanayoipata ni kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na ndio maana kila mmoja anahitimisha kwa kusema Samia sisi hatumdai, yeye anatudai. Moja, wamechoka. Hivi mtu anayekuambia naumwa goti, naumwa mguu, kifua kinabana, utamwambia twende tu? Chadema wamechoka. Na mimi naamini wanamaanisha kwamba mwaka huu wameamua kupumzika. Wangapi wanakubali Chadema safari wapumzike? CCM oye! Kwa hiyo hiyo no reform si nini, ni visingizio tu. Wameamua kupumzika, kwa sababu utasikia tumechoka, engua engua. Nani kwa kwambia utaenguliwa? Utasikia Tumechoka wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Nani kwa kuambia wakurugenzi watasimamia uchaguzi? Tumechoka mambo ya kupita bila kupingwa. Nani kakwambia mambo ya kupita bila kupingwa yapo? Kwa hiyo ndugu zangu, tunaye rais msikivu, alisikiliza wadau na tumepata sheria nzuri, ni maboresho mazuri. Kwa hiyo uchaguzi utafanyika kukiwa na mabadiliko makubwa ya sheria na kanuni za uchaguzi. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo kama nilivyosema, hili ni jambo la kisheria. Nilipokuwa nahutubia Dar es Salaam,